Kwa tukiondoka kwenye chama na kina Mtikila, umetolea kidogo Rais Magufuli. Sasa tuko na Rais Samia kwa uongozi wake na nyie DP kama chama ambacho kina katiba, sera na miongozo yenu, mnaona anatembea katika yale matamanio ya chama chenu?
Rais Samia alipotawazwa kuwa rais, kwa maana kuapishwa, alikwenda kuhutubia bunge. Nashukuru na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu walioalikwa kwenye bunge. Hotuba yake ya kwanza aliyotoa bungeni akiwa rais ilinipa matumaini. Na nakumbuka niliongea na chombo kimoja cha habari, nikasema rais amejitungia mtihani. Sasa sisi wanasiasa na wananchi kazi yetu kuusahisha huo mtihani. Kwa hivyo tunatembea katika maneno yake. Sawa? Kwa yale ambayo aliyokuwa ametuambia anakwenda vizuri. Changamoto kubwa ambayo naiona sasa kwenye utawala wa Mama Samia ni moja, na yenyewe ni sugu. Wananchi hawana fedha mfukoni. Sawa? Na binadamu yote akikosa fedha mfukoni anapoteza furaha. Sawa? Lakini kwa hali ya dunia ilivyo, siwezi kumnyoshea kidole rais kwamba hili limesababishwa na serikali ya Mama Samia, kwa sababu hili jambo ni jambo la dunia. Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja yuko Uingereza. Sawa? Ananiambia maeneo anayoishi yeye anatamani angerudi nyumbani. Sawa? Anasema maisha ya nyumbani ni rahisi zaidi kuliko anapoishi yeye. Akaniambia hivi, bei ya mafuta shilingi ngapi? Nikamwambia petroli leo nimeweka shilingi 3220. Sawa? Akaniambia kwa sisi huku tunakwenda karibu shilingi 6,000 na tunapata kwa utaratibu. Yaani huwezi kwenda ukasema niwekee lita 50 kwenye ile tenki. Kwa hiyo unaweza ukaambia labda kwa wiki hii tutakupa lita 10. Wanaangalia kazi yako unatoka wapi unakwenda wapi na kurudi, ndio mafuta utakayopewa. Kwa maana wanabana bajeti nini ya mafuta. Sisi hapa tunaweka mafuta jinsi tunavyotaka. Kwa hiyo utaona pamoja na ugumu wa maisha ambao tunao, sawa? Lakini bado pia unasababishwa na hali ya dunia yenyewe jinsi ilivyo. Sawa? Ingawa yapo mambo ya kushauri. Yapo mambo ya kushauri ambayo Mheshimiwa Rais akiyapata inaweza kumsaidia. Rais ni taasisi. Sawa? Na wale wanaomzunguka rais, na maana wale mawaziri, sawa, wanapaswa kumshauri rais vizuri. Umeelewa? Mwaka huu nchi yetu imekumbwa na ukame. Sawa? Wananchi hawakupata mazao ya kutosha. Kuna tishio kubwa la njaa. Sawa? Sasa ulikuwa ni wajibu wa waziri mwenye dhamana ya kilimo kumshauri rais, sawa, pamoja na ugumu wa kiuchumi tulionao, lakini waweke ruzuku kwenye mbolea. Wakiweka ruzuku kwenye mbolea, maana yake wananchi watalima kwa ufanisi, watavuna vizuri, wakivuna vizuri watapata chakula cha kujikimu, lakini pia watapata chakula cha kuuza. Kwa hiyo fedha itarudi wapi? Itarudi mfukoni. Sawa? Lakini wamshauri rais, tozo zisizokuwa na ulazima sana, sawa, zipunguzwe. Wamshauri rais, bidhaa zenye mahitaji ya yani maalum, yani ambayo zinamhusu mwanadamu kwa kila siku, yani katika uishi wake, sawa, ziondolewe kodi ama zipunguzwe kodi ili wananchi waweze kumudu kununua. Kwa mfano leo bei ya mafuta ya kula inazidi kupanda kila siku, sawa. Kwa hiyo utaona kuna baadhi ya vitu ukivishughulikia, ukivipunguza, ukaviweka kwenye ulevu, no, ukiviweka kwenye hali ya ukawaida, itamfanya mwananchi aweze kumudu kununua, lakini hata ile akiba yake ambayo aliipata baada ya kuuza debe la mahindi atabaki na change. Leo hii mtu anauza debe la mahindi shilingi 15,000, sawa? Lakini akienda kununua kilo moja ya nyama shilingi 10,000, ananunua na lita moja ya mafuta shilingi 6,000. Maana yake atakwenda kuchemsha nyama chukuchuku pamoja na kuuza debe la mahindi la kilo 20. Sawa?
Kwa hiyo vyote hivi vinazidi kumfanya mwananchi aishi katika maisha ambayo sio sawa sawa. Changamoto iko hapo. Lakini all in all, Mheshimiwa Rais anakwenda vizuri mpaka sasa. Na akifika sehemu tukiona anaanza kutoka kwenye ule mkataba wake aliotupa kupitia bungeni, tutasema. Lakini mpaka sasa hivi tunasahisha mtihani aliyojitungia mwenyewe, anakwenda vizuri sana. Na katika mambo ambayo ananifurahisha zaidi, Rais ameonyesha dhamira ya wazi kabisa kwenye swala kubwa ambalo huwa linawashinda viongozi wengi hasa wa nchi za Kiafrika, neno linaloitwa maridhiano. Sawa? Hili neno mtambuka. Viongozi wengi sana wa Afrika hili neno gumu sana kwao kulitekeleza. Lakini mama ameonyesha uumini wa demokrasia. Sawa? Uumini wa demokrasia. Haya sitaki kueleza mifano yake, lakini nyinyi wote mnaona. Lakini mama ameonyesha utayari wa kurekebisha baadhi ya mapungufu yanayoleta kero kwenye misingi ya kidemokrasia. Mtakumbuka wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi inakabidhi ripoti yake, Rais alisema hebu kashughulikieni hizi kasoro ndogo ndogo, sio mtu kakosea herufi moja mkamtengua kugombea. Sawa? Nini maana yangu? Binadamu anaumbwa na kusahau. Anaumbwa na kusahau. Lakini zile fomu zinaandikwa kisheria zaidi, sio kisiasa zaidi. Ukiziangalia zile fomu, na wanaokwenda kujaza ni wanasiasa. Kwa hiyo swala la kusahau ama kukosea, binadamu ili kaumbwa nalo. Sawa? Tuseme tu kwamba watu wakishachukua fomu ana makosa, lakini amechukua fomu na ameirejesha fomu. Lakini lengo la kurejesha maana yake alipochukua anataka kugombea. Na lengo la kurejesha maana yake anataka kugombea. Huyu mtu apewe haki ya kugombea, wakaamue wananchi ambao ndio nani? Wapiga kura na ndio marefali wa mchezo huo. Sawa? Hizi janja ambazo zinazungumzwa zitakoma. Nataka nikwambie kitu kimoja. Sijui kama watu watanielewa. Uchaguzi huu uliokwisha, mimi nilikuwa mmoja wa mawakala kwenye chumba cha majumlisho ya yani. Lakini moja jambo ambalo nilikuwa naangalia ni namna gani Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaweza ikachezea matokeo. Sawa? Lakini mimi mle ndani sikuona. Lakini shida nilikuja kuiona ndio hii inayopigiwa kelele, iko kwa watendaji wa Tume ya Uchaguzi. Huku ndio kuna shida huku. Kwa mkurugenzi, watendaji. Hawa ndio wanaharibu taswira nzima ya dhamira ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa sababu samaki mmoja akioza wanasema wote wamefanyaje? Wameoza. Lakini kwa tume yenyewe kama tume, na namna ambavyo nilivyoona zoezi lilivyokuwa linaendelea mle ndani, sikuona tatizo. Tume anapokea kitu ambacho kiko posted kutoka kwenye jimbo. Kwa hiyo anasoma kile kilichoandikwa, haandiki. Kwa hiyo mtu anayeweza kuharibu uchaguzi ni huyu wa mtu wa huko chini.
Okay, sasa kwa sababu umegusia tume, moja moja tuende kwenye swala la tume kwamba kwa mazingira hayo sasa nini hatima ya kuwepo Tume Huru ya Uchaguzi katika nchi yetu? Tufanyeje?
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, mimi niseme tu kwamba ukisoma katiba ile ibara ya 74 kama sikosei, imeeleza tume ni huru. Sawa? Imeeleza tume ni huru. Sasa kama katiba imeipa uhuru tume, sawa? Sisi wanasiasa tuna wajibu wa kuishauri tume iboreshe muundo wake. Sawa? Iache kukopa watu wa kwenda kusimamia chaguzi. Iwe na utawala wake juu mpaka chini. Na ikifika sehemu tunakwenda kwenye uchaguzi, basi iwe na angalau na ajira zile fupi fupi kwa ajili ya uchaguzi huo husika. Kwa sababu pia kuwaajiri watu kwa uchaguzi wa miaka mitano mpaka miaka mitano ni gharama kwa serikali. Sawa? Lakini tuna wilaya ngapi? Twende tu iwe ishuke mpaka kwenye wilaya. Sawa? Ishuke mpaka kwenye wilaya, watu wameajiriwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi mpaka kwenye wilaya. Hata kama ni maafisa wawili wawili au mmoja mmoja. Lakini tunapokuwa tuna uchaguzi kwenye kata kwenye jimbo fulani, either uchaguzi mkuu au by election. Sawa? Tume itangaze ajira, iwaajiri watu kwa ajili ya kusimamia huo uchaguzi. Sawa? Iache kutumia hawa watu wanaoitwa wakurugenzi ama na maafisa watendaji ambao anajua hata kesho akiharibu uchaguzi atarudi kwenye kazi yake na hata athirika na jambo lolote. Lakini huyu mwingine, huyu naye atakayeajiriwa na tume, sawa?
Awe na kiapo kwamba akiharibu uchaguzi atawajibika person, sio tume. Sawa.
Okay, lakini Bwana Mnuya, kuna hoja kwamba hao watu ukisema waajiriwe kipindi cha uchaguzi ni itakuja ile dhana ile ile kwamba wanaweza kama wanavyosikia sasa hivi kuna mvurugano wa sensa kwamba kuna vimeo vinapenyezwa watu kupeleka kichama. Labda huoni kwamba hili linaweza kusababisha ile hali irudi tena, kwa sababu kama itakuwa inafanya usahili watu wapya kabla na uchaguzi, wanaweza kupenyezwa kwa njia hiyo ambayo ni italeta migogoro katika upande wenyewe wa wanasiasa.
Hapana, kanuni lazima ziboreshwe. Kwa mfano, tunapokwenda kwenye uchaguzi, sawa, huwa kuna kamati mbalimbali. Sawa, lakini masuala yote yanayohusu uchaguzi huwa wadau wanashirikishwa. Si ndio? Sasa tuseme kwa mfano tuna uchaguzi jimbo X, si ndio? Si kuna vyama vya siasa pale, kuna viongozi. Sawa? Sasa wale wote wanaoomba kwenye lile jimbo X. Sawa? Wale viongozi ambao wanakwenda kwa mfano kwenye wilaya kuna DCC. Viongozi wa kisiasa wanakwenda katibu na mwenyekiti kwenye DCC. Wawe sehemu ya usaili wa utambuzi hao watu kabla hawajatambuliwa na nani kupata ajira na tume. Kwa hiyo maana yake tutapata watu walio sahihi.
Katibu Mkuu, kwa kama tukielekea mwishoni kwa mazungumzo yetu, kwa sasa serikali au na nchi iko katika maandalizi ya sensa ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi ujao wa 8 2022. DP hili mnalibebaje? Lakini wewe kama Mtanzania pia na kiongozi wa hii taasisi, ili swala la sensa mmelipokeaje?
Kwanza kwenye hili niwaombe wanasiasa wenzangu, niwaombe viongozi wa dini, wananchi, watu maarufu wenye sauti katika maeneo yao waunge mkono zoezi la sensa. Sawa? Kwa nini nasema hivyo? Kwanza zoezi la sensa ni takwa la Umoja wa Mataifa. Tanzania tuliridhia kuwa wanachama wa Umoja wa Mataifa. Sawa? Lakini sensa hii inaitwa sensa ya watu, nyumba na makazi. Sawa? Itakwenda kusaidia serikali kufahamu uhalisia wa wananchi wake, kaya zilizopo na maisha wanayoishi. Kwa hiyo mgawanyo wa rasilimali au mgawanyo wa miundombinu utakuwa umezingatiwa. Wanajua tunakwenda wilaya ya, mimi natoka Urambo, Wilaya ya Urambo. Wilaya ya Urambo kwa mujibu wa sensa ina vijiji labda 3,000. Katika vijiji vitatu, vijiji 2,000 havina zahanati. Umeelewa? Lakini vina wakazi kadhaa. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba serikali inapokuwa na bajeti tunapeleka sehemu fulani. Kwa hiyo ni moja ya kichocheo cha maendeleo. Kwa hiyo wananchi wajitokeze, sawa, kutoa ushirikiano kwa maafisa wa sensa siku hiyo ya tarehe 23 ambayo tumeambiwa kwa Watanzania ambao watakuwa wamelala ardhi ya mipaka yetu waweze kuhesabiwa. Hili nalisisitiza sana kwamba wananchi tuwe tayari kuhesabiwa sensa kwa maslahi ya nchi yetu.
Ushirikishwaji wa wanawake katika chama chenu ukoje?
Sisi tuko vizuri. Tuko vizuri. Sekretari yetu sisi ina wajumbe 18. Sawa? Lakini kati ya 18, 9 ni wanawake na 9 ni wanaume. Sawa? Uongozi wetu wa taifa DP, mwenyekiti wetu ni mwanaume, makamu wake ni mwanamke. Sawa? Na Zanzibar makamu ni mwanaume, naibu katibu mkuu ni mwanamke. Kwa hiyo utaona katibu mkuu ananifuata mimi naibu huku ni mwanaume, wa Zanzibar ni mwanamke. Mwenyekiti yuko makamu mwenyekiti bara ni mwanamke. Sawa? Ukija kwenye hizi kurugenzi wako wanawake. Kwa hiyo kwenye sekretarieti jumla yetu tuna 9 kwa 9. Kwa hiyo tunajitahidi kuwavuta zaidi. Lakini changamoto sasa, DP tuna utayari wa kuelekea hiyo 50 kwa 50. Lakini hao tunaowapeleka 50 kwa 50 hawako tayari. Sawa? Angalia chama X kinaenda kwenye uchaguzi wa kura ya maoni. Sawa? Kina wagombea 50. Katika wagombea 50 labda wanawake watakuwemo humo 30. Wako humo. DP ina jimbo hilo hilo, mathalan tuchukue jimbo la Segerea. Sawa, inatafuta mgombea. Watoke wanawake ni vyama hivi waje huku. Vyama viko 19. Sawa? Waje huku wapate nafasi za kugombea tuwaone. Mimi natamani kuona siku moja mbunge mwanaume mmoja anasimama na wanawake 19 kwenye vyama mbalimbali. Sawa? Alafu tupime Utayari wao wanawake, je, watapigana kura? Maana ni wengi katika wapiga kura, watamchagua mwanaume au yule, lakini hawa hawako tayari, na tunawakaribisha waje wajiunge na chama kwa wingi tu, na tutawapa nafasi za uongozi, tutawapa nafasi za upendeleo, na sio wao tu, hata walemavu. Sawa, hata walemavu tunawahitaji waje wajiunge na chama. Tutawapa nafasi za uongozi ndani ya chama, lakini tutawapa tena na nafasi za uwakilishi huko nje. Tunajiandaa hivi karibuni kwenda kwenye mkutano mkuu, bado mwaka mmoja sijui, sawa. Kwa hiyo waje sasa ili mkutano mkuu waweze kupata haki ya kugombea, na sisi chama chetu ukijiunga chama leo una haki sawa na mimi nilivyo jana. Kwa hiyo unaruhusiwa kugombea nafasi yote ya uongozi ya chama.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.